Nyimbo ya Baba ilipokelewa kwa mikono miwili na mashabiki zako, lakini wengi wao walikuwa wanaona labda mzazi wa kiume alisemwa sana kwenye ile nyimbo. Je, wakati mnatunga ile nyimbo wewe na Stamina, kulikuwa na idea mbili tofauti au ilikuwa idea moja ambao mkaona bora hii nyimbo tuiweke katika design hii?
Unajua ule wimbo ni wa Stamina na alinihusisha kwenye ule wimbo bado nikiwa mbunge na nilikuwa na majukumu mengi ya mwisho mwisho yale. Unajua mkiwa mnamaliza bunge kuna zile kazi za kufanya kwa wananchi na vitu vingine. Nikamwambia bwana mwanangu, kwa sasa hivi inabidi univumilie kidogo sababu sina muda mwingi wa kufanya hii. Lakini mimi na studio inaitwa Mwanalizombe iko Mikumi. Ile Mwanalizombe ilikuwa Dar, nimeipeleka Mikumi. Kwa kuna wakati niko Mikumi nikamwambia sasa mwanangu, nina time nafanya ziara nini na nini na niko home nimetulia, unaweza kanitumia ile ngoma. Akanitumia ile ngoma tena nikaifanyia kwenye studio yangu ya Mwanalizombe. Idea yote na kila kitu ni cha Stamina. Mimi nimeandika tu verse yangu. Kwa hiyo yeye sikujua kama alikuwa na mpango wa kutengeneza part 2 ya kuhusu upande wa mama au baba naye ajibu au nani afanye. Lakini ukubwa ni kwamba nilimsikia Roma akisema kwamba anataka afanye part 2 ya ile ngoma na yeye awe kama mjomba kwa sababu mama kule kama kapigwa pigwa na dafla.
Kama kapigwa sana. Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipenda kwa sababu ile ngoma inaendelea. Umeona hata Mheshimiwa Rais aliyepita, Mungu amlaze mahali pema, John Pombe Magufuli alisema ndio wimbo wake pendwa na vitu vingine kama hivyo.
Yes.
Na Watanzania walipenda sana kwa sababu story kama zile zina uhalisia kwenye maisha ya kila siku tunayoishi. Kutana na mama kambo, nakutana na baba na mama wapatane, single mother ndo anakulea, si baba amefanyaje na nini nini. Familia zetu nyingi za Kiafrika ziko hivyo. Kwa ndio maana ile ngoma ili hit kwa sababu ilikuwa inamgusa kila mmoja kwa njia moja ama nyingine. Kwa nashukuru tu kwamba Stamina alinipa ile nafasi na ndio tangu nimetoka kuwa mbunge ilikuwa ni ngoma ya kwanza kuifanya na ikaenda kwenye kiwango kile, ilienda viral kwa kifupi, na namshukuru Mungu kwa nafasi ile Stamina aliyonipa.
Yeah. Okay, tunategemea ngoma kutoka kwa Professor Jay.
Yeah, very soon, very soon. Bahati mbaya hapa katikati niliwaahidi mashabiki wangu kwamba nitafanya back to back music, yakatokea yaliyotokea. Wakati huo unapanga na Mungu anapanga ya kwake. Ila sasa hivi I'm ready, very ready. Yaani mwezi huu wa 8 tunafanya kazi kubwa sana. Nimewashirikisha watu ambao watu watashangaa. Ngoma ni kubwa. Sasa hivi tunamalizia procedure ndogo ndogo tu kwa ajili ya kufanya hiyo. Watu wangu wakae tayari. Professor Jay is back, Professor Jay is in the building na vitu vingine kama hivi. Na najua Soudy Brown TV haijawahi kuniangusha, support yenu ni muhimu sana. Big shout out kwa mashabiki wote, enough respect.